Hapa wakina mama tuna tabu moja ya hospitali inahusiana na masuala ya kina mama. Tabu hiyo ipo haipo? Hivi umma wa sisi Waislamu wa nchi nzima, wakina mama, wakina baba, vijana, mabanati na nini, tunashindwa kujenga hospitali? Tunataka kila kitu mpaka tuletewe. Tukamate ardhi, afu tuambiane. Sheikh Musa kamata jambo hili bwana, na Sheikh Ali kamata, Sheikh Kaporo kamateni jambo hili, tulianzishe hili. Na kina mama nawaambia kabisa wajitengeneze, mtengeneze kamati zenu, mtengeneze mipango yenu, tujenge hospitali. Tukianza tu mfadhili atapatikana, lakini tuanze kwanza. Tukisema nchi nzima kila mkoa ulete matofali 5,000, si matofali mengi yatakuwa, tutaanza kujenga na ardhi kama tutakuwa tumeishaishika tunayo. Na mimi sijaona kama viongozi wetu wa serikali upande wa ardhi kuna ambaye anatugomea sisi kupata. Hakuna hata mmoja. Hakuna. Hakuna. Wabitali rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamama vile vile. Tunazungumza masuala ya kina mama, yeye yumo katika jambo hili. Yumo. Na nyinyi mko hapa kwa niaba yake. Na ndio rais wetu na anapendwa sio hapa tu mpaka nje. Mimi nakwenda juzi nilikuwa Abu Dhabi. Lakini naulizwa na watu, vipi rais? Rais alhamdulillah. Rais mzuri sana, ambia sana. Sio rais wa mchezo mchezo. Nani? Ambaye anaitwa, wanamfasiri wanavyotaka wao. Samia, yani kwa maana msikivu. Samiha kwa maana msamehevu. Kila mmoja anafasiri hilo neno kwa namna yake anavyotaka. Jinsi sifa yake ilivyokuwa nzuri ni bora huko nje. Na anakubalika sana huko nje. Tukianza mambo yetu, tukajitengeneza utaratibu wetu, kisha mkatoka kina mama, mkaomba miadi, mkaenda mkamuona. Au mimi nikatoka na nyinyi, tukaenda tukamuona, lakini kiwanja kipo, matofali yanaonekana, kila kitu tumefanya. Yeye ataingia katika, atamwamrisha mtu mmoja katika watu wake, utafutie msaada kujengwa hospitali ambayo wataalamu wake na madaktari wake itakuwa ni wanawake vivyo, watakuwa wamesoma, wametakhasas, wamespecialize katika mambo ya mbalimbali ya kina mama na nini, wanawatibu akina mama wenzi wao. Kuna kesi nyingi za ubakaji zimetokea, hata kule Tanga sitaki kutaja, lakini iliwahi kutokea kesi moja, kwa sababu mwanaume ndio anamtibu mwanamke, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakai faragha mwanaume na mwanamke illa hamma biha, isipokuwa atamkusudia. Mtume sallallahu alayhi wasallam hawezi kuzungumza neno ambayo wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Lakini kina mama huyu mtaalamu kasoma, anaweza kumtibu mwanamke mwenzake, itakuwa tumejikomboa. Mimi siku moja nilikuwa nazungumza na jamaa zangu maaskofu fulani hivi, wakati nalizungumza hili kwamba wazo langu ambalo nalo kichwani la utaratibu katika Uislamu, lazima tujenge hospitali ya namna hii. Hata wake zangu mimi nitawaleta huko huko, ananiambia hivi. Hiyo sio yenu tu Waislamu pekee yenu, hata wake zangu mimi nitawaleta huko huko. Unaona? Ni jambo ambalo linaingia akilini, hata ukimwambia mtu anaelewa. Sasa tunashindwa nini? Uvivu au kitu gani? Wa idha qamu ila salati qamu kusala. Mwenyezi Mungu anawaeleza vibaya watu wanafiki na watu wa ovyo ovyo kwamba watu wakisimama hata katika sala yao utawaona jinsi walivyo. Wanasimama hali ya kuwa ni wavivu. Yaani Mwenyezi Mungu anaupiga vita uvivu. Lakini tuwe wavivu bwana. Unakuwaje wavivu? Wakina mama wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wengine ni madaktari, hata katika vita walipokwenda waliwekwa kwa ajili ya kuwatibu watu majeruhi. Sisi tuko wapi? Sasa mimi nitaka leo siseme sana, simamia hapo kwamba tutoke na jambo moja. Jambo gani? Kuwa na mkakati wa kupatikana kwa hospitali kubwa. Baraza mpaka sasa hivi tunajenga zahanati mbalimbali, sawa, katika mikoa mbalimbali, Bukoba, wapi wapi, tuko katika hali hiyo. Lakini sasa tunataka hospitali kwa maana ya hospitali kubwa ambayo inaweza ikatibu Ikawa ina tiba inahusiana na kina mama na madaktari wake wa kina mama, tukawaandaa, tukaomba scholarship kule Morocco, tukaomba wapi, tuna uwezo wa kuomba mahali popote. Kule Morocco mimi ninazo nafasi za kuomba, tukawapeleka kule waenda kasoma. Tuna nafasi tukiomba Masri, tuna nafasi tukiomba kwa Abu Dhabi, sehemu ambazo sisi tumekanyaga zote, tuna uwezo wa kuwapeleka kina mama wakaenda wakasoma, wakaja madaktari hapa wakawa na tibu. Imeeleweka eh? Yaani mwanamke akitibiwa na mwanamke jambo lenye maana. Hata mwanaume akitibiwa na mwanaume mwenzake jambo lenye maana. Mtu mmoja alikufa kwa ngiri kule Tanga. Daktari mwanamke bwana. Ndio bingwa kupasua ngiri huyo. Mwanamke. Kufika akasema mimi siwezi kupasuliwa na mwanamke. Ba hakuna daktari mwingine ila huyo bwana, na nife bwana. Wacha nijifie. Akafa kweli. Kwa sababu ya ile staha ya yeye mwanamke kutibiwa na mwanamke ameona tabu. Kadhalika mwanamke naye kutibiwa na mwanaume tabu ni hiyo hiyo, ingawa katika sheria tunaona kwamba inawezekana kutibiwa kwa sababu ya kuokoa maisha. Sasa kina mama, mimi namirudisha katika mkakati natupa hili wazo kwenu, naitupa hii fikra kwenu, natupa huu mpango ambao nao muda mrefu kwenu, na mama zangu hapa tunao hapa wanasikiliza. Dr. Gharib Bilal, mimi rafiki yangu mkubwa, mzee wangu, mambo yake mengi. Hata juzi juzi nilikuja kwenye harusi kule Zanzibar. Kwa hiyo nao wamelisikia. Washirikisheni wakina mama, watu wenye uwezo wa mawazo makubwa na nini, tusishindwe. Lam ara min al-uyubi aiban kanaqsi al-qadirina ala tamam. Mtu mmoja anasema sijapata kuona aibu kubwa miongoni mwa aibu kama watu ambao wana uwezo wa kutimiza mambo kisha hawatimizi. Anasema hiyo ni aibu kubwa sana. Kwa tusikubali kushindwa, haya mambo tunayaweza, yanahitaji mpango, wataalamu, mikakati, muda, tunamalizia mambo yanakaa vizuri.